Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaendelea na mchakato wa kutafuta amani na waasi wa M23 ili kusitisha vita nchini humo baada ya muda wa makubaliano kumalizika bila kufikia mwafaka wenyewe. Jackson Mwanuzi anasimulia.
Julai mwaka huu, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kundi la M23 walisaini makubaliano ya kusitisha mapigano ili kukomesha vita ambavyo vimeathiri taifa hilo lenye utajiri mkubwa wa madini. Kwa mujibu wa mkataba huo ambao mazungumzo yake yalifanyika Doha nchini Qatar, pande hizo mbili zilipaswa kuanza mazungumzo ya amani tangu Agosti 8 na kukamilisha makubaliano ifikapo Agosti 18 mwaka huu. Jumanne wiki hii, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Qatar, Majid Al-Ansari, amesema Qatar inaendelea kushirikiana na pande zote mbili kusimamia mchakato huu na kwamba wahusika wote wameonyesha nia ya kukubaliana kumaliza mapigano. Mwezi uliopita, mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk alikosoa kundi la waasi wa M23 ambalo linadaiwa kushirikiana na jeshi la Rwanda, huku taifa hilo likikanusha vikali madai hayo na kusema kuwa yanahatarisha na kudhoofisha mchakato wa kutatua mzozo huo kwa njia ya amani. Ikumbukwe kuwa mwanzoni mwa mwezi huu mjini Washington nchini Marekani, wawakilishi wa DR Congo na Rwanda walisaini makubaliano ambayo ni miongoni mwa masharti ya kutafuta amani katika nchi hizo mbili. Makubaliano hayo yalijumuisha sekta ya nishati, miundombinu, madini, afya na hifadhi za kitaifa. Pamoja na jitihada hizo, jumuiya kadhaa za kimataifa na mataifa jirani ikiwemo Tanzania ni miongoni mwa wadau wanaoshiriki kuhakikisha amani inapatikana nchini DR Congo.
As regional leaders, history will judge us harshly if we remain still and watch the situation worsen day by day.
Kama viongozi wa kanda, historia itatuhukumu vikali ikiwa tutabaki kimya na kutazama vita vikiendelea siku baada ya siku.
Our countries have a collective responsibility to ensure we urgently address the existing security challenges that have heavily impacted the well-being of innocent civilians.
Nchi zetu zina wajibu wa pamoja wa kuhakikisha tunashughulikia kwa haraka changamoto zilizopo za kiusalama ambazo zimeathiri pakubwa ustawi wa raia wasio na hatia.
Hivi karibuni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alimaliza kipindi chake cha mwaka mmoja katika nafasi ya wenyekiti wa asasi ya siasa, ulinzi na usalama ya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC Organ Troika. Miongoni mwa mambo yaliyopongezwa katika uongozi wake ni pamoja na dhamira yake ya kuimarisha amani, ulinzi na usalama katika eneo hilo, na amekuwa mwenyekiti wa kwanza kuzikutanisha SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC. Pia ameweka rekodi ya kufanya vikao vingi vya wakuu wa nchi kwa lengo la kutafuta suluhu ya migogoro mbalimbali katika mataifa ya Afrika kama vile Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Lesotho, Eswatini na mataifa mengine. Jackson Mwanuzi, TBC.
Asante sana Jackson. Uwekezaji uliofanywa na serikali katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya kitengo cha wazazi.